Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. بسم الله الرحمن الرحيم. Tuko kwenye aya ambazo zinazungumzia kisa cha kuumbwa kwa baba yetu Adam na challenges zilizotokea baina yake na Iblis. Darsa iliyopita Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin. Kumbusha Muhammad Mola wako aliposema kuambia malaika, mimi ninaumba kiumbe mwanadamu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, nikishamkamilisha na nikampulizia roho inayotokana nami. Faqa'u lahu sajidin, nyote mpeni heshima. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote walitoa heshima, walisujudi sijida ya kutoa heshima. Illa iblisa stakbara, isipokuwa Iblisi alifanya kibri. Wakana minal kafirin, na akawa miongoni mwa waliopinga amri halali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Allah akasema kumuuliza Iblisi, ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ewe Ibilisi, kitu gani kilichokuzuilia kusujudia kiumbe niliyemuumba mimi mwenyewe? Mimi ndo nimeumba na nimekuamrisha na wewe ambaye nimekuumba, kilichokuzuia kutekeleza amri yangu ni kitu gani? Astakbarta am kunta minal alin, unaonyesha kibri au unajifanya ni katika watukufu, unajikweza? Qala ana khairun minhu, Iblisi akasema mimi ni bora kuliko yeye. Kama ni suala la kutoa heshima, yeye atoe heshima aniheshimu mimi, sio mimi nimheshimu yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, hata asili zetu tofauti, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa dongo. Qala fakhruj minha fa innaka rajim, Allah akamwambia toka katika eneo hili, wewe umelaaniwa, sina radhi na wewe. Wa inna alaika laanati ila yaumiddin, na utaishi na laana yangu mpaka siku ya malipo. Laana ni kufukuzwa katika ridhaa na rehema za Allah, ni kuonyesha kwamba Allah hayuko radhi naye kwa sababu anapingana naye. Hapo ndo tulipofikia. Kalaaniwa Iblis, hana radhi za Mola wake mtukufu. Kwa hiyo aya zinazoendelea Allah anatusimulia kwamba qala, alisema Ibilisi baada ya kulaaniwa, badala ya kuomba radhi yaishe, anaongea kishujaa. Qala, kasema Iblis, rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun, Mola wangu ninaomba basi unipe muda mrefu wa kuishi mpaka siku ya kufufuliwa. Qala, Allah akasema, fa innaka minal munzarin ila yaumi alwaqti alma'lum, ilo umepata wewe utakuwa ni katika watakaoishi sana, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa, mpaka kwenye siku na wakati maalum. Qala, akasema Ibilisi, fabiizzatika, basi ninaapa kwa nguvu na utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'in, hawa uliowafanya watukufu kuliko mimi, nitakuonyesha kwamba hawa hawana maana mbele yangu. Ninaapa kwa utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'in, wallahi nitawapoteza wote, kukuthibitishia kwamba hawa hawana utukufu mbele yangu mimi. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako miongoni mwa watoto wa Adam wale waliotakaswa, utakaowadhibiti mwenyewe watanishinda, lakini ukiwaacha tu luziluzi, mie na wao nitakuonyesha kwamba hawa hawana chati mbele yangu. Inasimuliwa katika vitabu kadhaa vya tafsiri ya Qur'ani kwamba Ibilisi baada ya tukio hili la kupewa amri akaikataa na kuonyesha kwamba kukataa kwake kulikuwa sio kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Alihoji Ibilisi kumhoji Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema, Rabbi, ewe Mola wangu. Ibilisi anamjua Allah ndo Mola wake, na kaabudu kwa miaka mingi sana alipokuwa anaishi kwenye ulimwengu wa malaika. Hili moja limetokezea halikumridhi, akachukua hatua mikononi mwake la kugoma kutekeleza amri ya Allah. Alipoambiwa nimekulani, aka raise complaints, akaleta madai, malalamiko. Akasema, Rabbi, ewe Mola, anta almaliku alladhi la yajuru, wewe ni mfalme mwadilifu, hudhulumu. Ninavyokujua wewe ni mfalme ambaye hudhulumu. Sasa kwa kukataa kutekeleza amri yako moja, afaamali batilun, unamaanisha amali zangu zote katika umri nilioishi kwa kukutumikia umezibatilisha kwa sababu ya ile agizo moja tu. Nimeshaishi miaka mingi ya ibada, nimetenda mengi, unamaanisha yote ndo umeyakataa kwa sababu ya hili moja? Anaonyesha kwamba hapo kaonewa. Unaona? Allah akamwambia, la, sizibatilishi amali zako ulizofanya kwa ajili yangu, walakin salni ma shi'ta min umuri dunya u'tika jazaan lima sana'ta li, lakini hatua niliyochukua, niombe chochote unachotaka katika mambo ya dunia, nitakupa iwe ndo malipo ya hayo ulionifanyia, ibada zako ulizotumika. Huyu nimemuumba awe khalifa ardhini. Kuna maisha ya mpito kule ardhini, watafanya watahiniwa wangu mtihani kwa muda maalum, kila mmoja akimaliza muda anaondoka. Mbele kuna siku ya kiyama, ndio hiyo aliyoidai, akae yuhai mpaka siku hiyo, anajua hayo mambo Ibilisi, mpaka siku ya malipo. Kwa hiyo akaambia, katika hayo maisha yao ya duniani Niombe unachotaka nitakupa, iwe ndo malipo ya amali zako ulizonifanyia. Hiyo ndo ikawa sababu Iblisi dai lake la kwanza akasema, Rabbi faanzirni, basi kama ni hivyo naomba nipe muda mrefu, ila yaumi yubathun, mpaka siku ambayo watu wanafufuliwa, mimi niwepo tu. Nataka nikuonyeshe show, nipe muda. Kwa hiyo hilo ni miongoni mwa malipo anayolipwa kwa ibada alizozifanya kwa muda mrefu. Qala, Allah ndo akamwambia, fa innaka minal munzarin, hilo umepata wewe, utakuwa ni katika watakaopewa umri mrefu, utasubiri sana kifo, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa watu. Ila yaumil waqti almaalum, nitakupa umri mrefu, lakini mpaka siku na wakati maalum. Nimeshajiandikia mkataba, kullu nafsin dha'iqatul maut, na wewe utakufa. Kwa hiyo ikifika wakati wako maalumu ninaotaka mimi, na wewe utakufa. Hilo ni ombi lake la kwanza. Katika baadhi ya tafsiri yameorodheshwa mambo kadhaa, yanafika 11 aliyoyaomba. Kaomba baada ya huo umri mrefu, akaomba, naomba mimi niwaone hawa lakini wao wasinione. Akaambiwa na hilo umepata. Kaambiwa aombe anachotaka, ndo akaorodhesha anayoyataka hapo. Niwaone wao wasinione, umepata. Wao hawatokuona, wewe utakuwa unawaona. Naomba akizaa Adamu mtoto mmoja, mimi nipate wawili, kizazi chake kiwe kingi. Hata na yeye alikuwa anataka rasilimali watu, human resource, apate watendaji wa kumsaidia majukumu yake. Kaambiwa na hilo umepata. Kaomba pia ya kwamba niwafanyie, nimilikishie nyoyo zao, niweze kuwashawishi vile ninavyotaka. Akaambiwa na hilo umepata. Kaomba, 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 yote aliyomaliza kuomba akaambiwa umepata. Kwa hiyo anachokifanya ndiyo malipo yake kwa amali alizowahi kufanya kumfanyia Allah, ibada zake. Lakini alichoahidiwa ni kwamba hakika watakaokuwa wananiabudu mimi, inna ibadi laisa laka alaihim sultan, wale nitakaowapa mimi maagizo yangu ya ibada, watakaoniabudu mimi, hutokuwa na nguvu ya kuwaweza, huwawezi watakaonifuata mimi. Mimi nitawapa maelekezo yangu, wakiyafanyia kazi inakuwa ni kinga tosha dhidi yako wewe. Illa man ittaba'aka minal ghawin, isipokuwa utawaweza wale watakaokufuata katika wanaodanganyika. Wadanganye, watakaodanganyika watakufuata, lakini watakaonifuata mimi huwawezi, hawawezi kudanganyika kwa fitna zako. Kwa hiyo tukiondokea hapo, qala, kasema Iblis, rabbi faanzirni, Mola wangu basi kama ni hivyo nipe muda, ila yaumi yubathun, mpaka siku ambayo watu wanafufuliwa, mimi niwepo tu. Akhirni wa amhilni, nicheleweshee mimi kifo changu na unipururie, niendelee na maisha. Ila lyaumi alladhi tub'athu fihi alkhalaiqu, mpaka siku ambayo viumbe watakuwa wanafufuliwa. Hapo alitaka kuweka mtego akwepe kifo, yeye asife. Maana siku watu wanafufuliwa au majini wanafufuliwa, yeye yupo yupo tu. Ina maana alikuwa hata na hilo anataka akwepe. Akhirni, nicheleweshe mimi kifo, wa amhilni, unipururie kwa kunipa muda wa ziada, ila lyaumi alladhi, mpaka siku ambayo tubathu fihi alkhalaiqu, viumbe watakuwa wanafufuliwa. Wale waliokufa siku ambayo wanafufuliwa, mpaka siku hiyo mimi nipo tu.
Min alquburi, katika makaburi yao. Ila alyaumi alladhi tub'athu fihi alkhalaiqu min alquburi, niache mpaka kwenye siku ambayo viumbe watakuwa wanafufuliwa kutoka kwenye makaburi. Qala Abu Suudi mwanawachuoni huyu naye katafsiri Qur'ani amesema kwenye aya hii, arada bidhalika, Ibilisi alikusudia kwa ombi lake hilo, an yajida fushatan liighwaihim, kaomba muda mrefu ili apate wasaa wa kutosha wa kuwapoteza watoto wa Adam. Amthibitishie Allah kwamba hawa uliowatukuza kuliko mimi hawana utukufu chochote. Kwa hiyo kizazi na kizazi, jilun baada jilin, kachukua tenda ya kuwapoteza wanadamu, kuthibitisha kwamba yeye ni mtukufu kuliko hawa. Si wanaelekezwa njia ya peponi, na mimi nishanyimwa hiyo njia, nitahakikisha naenda nao pamoja huko nitakako kwenda mimi motoni. Wa yakhudha minhum tha'rahu, alitaka kwa muda huo aliopewa ajichukulie fungu lake katika wanadamu, aende nao huko alikohukumiwa yeye kwenda. Wayanjua min almauti, na kutamka ila yaumi yubathun, alilenga kwamba yeye asalimike na kifo, yeye asife kabisa, aishi maisha ya dunia hii mpaka siku watu wanafufuliwa, mauti hakuna tena, yeye yupo tu, aendelee na maisha yanayokuja. Arada an yanjua min almauti bilkulliya, alikuwa analenga yeye asalimike na kifo moja kwa moja, asife. Idh, kwa sababu la mauta baada alba'thi, baada ya kufufuliwa waliokufa hakuna mauti tena. Faajabahu Allahu biannahu muakharun ila waqti an-nafkhati al-ula, Allah akamjibu akamwambia, wewe utaakhirishiwa ajali yako mpaka siku litakapopulizwa baragumu la kwanza, ile wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Siku hiyo ndo Ibilisi na yeye atakufa. Linapulizwa baragumu la kumaliza uhai wa ulimwengu huu, watakufa viumbe wote walioko mbinguni na viumbe wote waliopo ardhini, ila wale atakaotaka Allah kwa wakati huo wabaki. Lakini Ibilisi wakati huo ndo ataondoka. La ila waqti alba'th alladhi talabahu, hatowekwa mpaka wakati wa kufufuliwa viumbe aliyouomba yeye. Wakati maisha ya ulimwengu huu yatakapofikia tamati, na yeye atakuwa ni miongoni mwa watakaofikia tamati. Kwa hiyo kama watu hulalamikia haki zao za msingi makazini, Ibilisi naye alilalamikia haki zake, madai yake, kaomba alipwe haki zake na Allah akampa. Qala, Allah akamwambia Ibilisi, fa innaka minal munzarin, hilo tu unataka muda wa kutosha, wewe ni katika watakaopewa muda wa kutosha, lakini si kama ulivyoomba. Ila yaumi alwaqti almaalum, utabaki hai mpaka kwenye siku na wakati maalum, siku ya kumalizwa maisha ya ulimwengu huu, na wewe itakuwa ndo siku ya mwisho ya maisha yako ya ulimwengu huu. Innaka minal mumhalin, wewe ni katika watakaopururiwa kuishi muda mrefu. Ila wakti nafkhati alula, mpaka wakati wa kupulizwa baragumu la kwanza. Haithu yamutu nnasu wayantahi muhimmataka, siku ambayo watu watakuwa wamemaliza maisha na wewe hayo majukumu yako unayotaka kuyatendea kazi yatakuwa ndo mwisho wake. Vyote vilivyopo hapa vitateketea na wewe utateketea. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, Allah kaandika kila kitu alichokiumba kwa muda kitaangamia, atabaki yeye mwenyewe peke yake. Kwa hiyo mpaka wakati huo wewe na wewe itakuwa mwisho wako, utafufuliwa kama watakavyofufuliwa waliokufa. Qala Akasema Ibilisi, hilo hakupinga hilo, kakubali. Lakini akasema baada ya kupewa muda wa kutosha, fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, ninakuapia Mola wangu kwa nguvu zako na utukufu wako, hawa viumbe wako uliowatukuza nitawapoteza wote. La ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako miongoni mwa watoto wa Adam wale waliotakaswa. Utakaowadhibiti mwenyewe watanishinda, lakini utakaoacha tu hivi hivi kikawaida, au mimi ninakula nao sahani moja. Qala al-la'inu, kasema huyu mal'un, uqsimu bi'izzatika, ninaapa kwa nguvu zako ulizonazo Allah, kwa izza yako, la udillanna bani adama ajma'in, nitawapoteza binadamu wote, kama alivyosema kwenye nyingine, wala tajidu aktharahum shakirin thumma la atiyannahum min baini aydihim, na kuthibitishia nitakwenda kuwakalia mbele yao, uko wanakoelekea huko watanikuta mie mbele yao nipo. Wa min khalfihim, wakiona mbele kuna kikwazo wakigeuka nyuma watanikuta nyuma yao mimi nipo. Wa an aimanihim, nitawakalia na kuliani kwao. Wa an shamailihim, na nitawakalia kushotoni. Yani katuzunguka kila upande. Ukijifanya mjanja umeenda huku, mbona sivyo, mbona ninakwama? Ukisema nigeukie huku unamkuta yupo. Wala tajidu aktharahum shakirin, na ninakuthibitishia Allah, hutowakuta wengi katika binadamu wakiwa ni wenye kukushukuru. Watakuasi tu, hawakuelewi. Ngoja uone nitakavyowafanyia. Illa alladhina, isipokuwa watanishinda wale ambao akhlastahum liibadatika, umewachagua ukawapa isma, hawa wakawa ni wakukuabudu wewe, wanakutambua wewe, watakao kufuata wewe kweli watanishinda. Illa alladhina, isipokuwa sitowaweza wale ambao akhlastahum liibadatika, umewachagua na wakakubali kuishi maisha ya kukuabudu wewe, wa asamtahum minni, na ukawawekea kinga dhidi yangu. Utakaowakinga na shari yangu watanishinda, lakini ukiwaacha hivi hivi bila kinga, au naondoka nao tu mimi. Qala, Allah akasema kumjibu Ibilisi, falhaqu walhaqa aqulu, nasema maneno ya haki. Seriously nakwambia, la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, nimeandaa mahala pa kuwaweka, nitaujaza moto wa jahannam kutokana na kizazi chako wewe kitakachokufuata, na moto wa jahannam upo kutokana na kizazi cha Adam kitakachokufuata wewe. Minka, wewe ni jini, kwa hiyo cho kizazi chako cha majini kitakachokusikiliza wewe nitatia motoni pamoja na wewe mwenyewe, na kizazi cha Adam kitakachokusikiliza wewe nitatia motoni pamoja na wewe mwenyewe. Kafanye hiyo kazi yako. Kwenye Suratul Isra Allah amesema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala, tulipoagiza malaika mpeni heshima Adam, malaika walitekeleza agizo wakampa heshima Adam, isipokuwa Ibilisi, yeye hakutaka kutekeleza agizo hilo, na badala yake akasema kwa jeuri, aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo wakunisujudishia kiumbe ulichokiumba kwa dongo, mimi nikasujudie dongo? Hilo sifanyi, hiyo sikuwafiki. Aasjudu liman khalaqta tina, nikasujudu mbele ya kiumbe ambaye umemuumba kutokana na udongo. Dongo ninaliona linafinyangwa hapa, badala ya yeye kuniheshimu mimi nipo zamani, mimi nikamheshimu yeye, inakuwaje? Kwa hiyo ukaanza hapo suu tofahum.
baina ya kiumbe na muumba wake. Hakulaaniwa tu moja kwa moja, ila alidadisiwa kwa kuulizwa masuala mengi. Kama angelikuwa ni wa kuogopa, wa kuomba radhi, fursa alikuwa anayo ya kujitetea kwa alichokifanya, akaomba radhi akaisha. Lakini anasema mimi sisujudii kiumbe uliomuumba kwa dongo. Qala, akasema Ibilisi, araaitaka hadha alladhi karramta alayya. Araaitaka, ndo unaona umefanya jambo la maana sana hapa, unajiona ulivyoamua hapa. Hadha alladhi karramta alayya, huyu kiumbe uliyemkirimu ukamfanya ni mtukufu juu yangu mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, wallahi kama utanipa muda mrefu wa kuishi mpaka siku ya Kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitakwenda kuwapoteza kizazi chake wote isipokuwa wachache tu ndo watanishinda. Hao wachache alijua kuna wengine watakuwa wana isma ya Allah na wengine watakuwa na tabia ya taa na woga, watamuogopa Allah. Hawa watajikinga kadiri iwezekanavyo na wasiwasi wake. Alijua hao hatowaweza. Qala dhhab, Allah akamwambia tokelea mbali, kafanye utakavyofanya. Qala dhhab, tokelea mbali. Laman tabi'aka, yoyote atakayekufuata wewe, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, eleweni kwamba jahannam ndiyo malipo yenu, malipo muwafaka kwa jeuri ya kiumbe kupingana na muumba wake. Halafu Allah akampa na nyenzo za kufanyia kazi, akamwambia nitakupa visaidizi vya kufanya hiyo kazi yako. Fastafziz man istata'ta minhum bisautik, kawachochee kawashawishi utakaowaweza miongoni mwa hawa wanadamu kwa sauti yako. Istafziz man istata'ta minhum bisautik, kawachochee, washawishi, wapoteze utakaowaweza miongoni mwa watoto wa Adam, bisautika, kwa kutumia sauti yako. Wanawachuoni wengi wanasema sauti ya Ibilisi ni mambo ya lahu, nyimbo, burudani, entertainment na nini. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Hapa wakiambiwa watu kuna muhadhara watakuja 2%, lakini wakiambiwa wanakuja Diamond Platnumz hapa yaani mpaka na wajukuu watatoka majumbani, uwanja utajaa. Kuna sauti ya sheitani. Sauti ya Rahmani haina mvuto, kwa sababu huyu jamaa kaiblock. Allah anaita viumbe wake, anawabembeleza, anawahamasisha kheri, anawaonya na shari, lakini hasikii mtu. Lakini sauti ya shaitani ina mvuto naturally, watu wanaipenda na wanaikimbilia. Kwa hiyo akamwambia, tumia hiyo sauti yako kawaite watoto wa Adam. Wa ajlib alaihim, na wapangie vikosi vyako, panga, jipange vizuri kijeshi. Bikhailika wa rajilika, nenda katumie vikosi vyako vya jeshi la farasi na katumie vikosi vyako vya jeshi la watu waendao kwa miguu, horsemen na infantry, tumia yani kijeshi hasa wewe watawalie. Washarikuhum fil amwali wal auladi, jengine akaambiwa kawashughulishe sana kwenye kupenda na kutafuta mali na watoto. Kwa mtu gharama na wakati anaotumia kutunza watoto wake, hautumii wakati kama huo na gharama kama hizo kutafuta thawabu zitakazomfanya apate daraja mbele ya Mola wake. Kipaumbele kwa mwanadamu aliyekumbwa na shaitani ni dunia yake tu. Na mimi nifikie mahala fulani, niwe na maisha mazuri, niwe na hivi. Yaani yeye kaona kama hapa ndo yupo maisha, nguvu yake yote anawekeza kwenye dunia tu. Lakini huo ni mpango wa shaitani.
Anakupendezeshea sana dunia, anakusahaulisha akhera. Unatengeneza hapa makazi mazuri kama huondoki, lakini pale pa kufikia kwenye kaburi lako unasahau mpaka siku utakayoingia. Unaingia mahala hujaandaa chochote. Yote kapewa Ibilisi, fanya utakavyo. Washarikuhum fil amwali wal auladi, kawashirikishe katika kupenda mali na watoto wao. Waiduhum, na nenda kawaahidi ahadi zako mbalimbali unazotaka kuwaahidi. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na shaitani hakuna analowaahidi wanadamu isipokuwa huwa ni la udanganyifu tu. Haahidi ahadi ikawa ni ya kweli kama ataitekeleza, lakini binadamu akiahidiwa ahadi ya shaitani ina mvuto kwenye nafsi yake, huwa anaipenda, ana matumaini nayo. Ahadi ya shaitani binadamu hujituma kuitumainia, lakini ahadi ya Rahmani binadamu hudharau na akaona kama si kweli hivi. Kisha Allah akamwambia, inna ibadi laisa laka alaihim sultanun, elewa kwamba watakaokubali kuniabudu mimi katika watoto wa Adam huna nguvu, huwawezi, illa man ittabaaka minal ghawin, ila utawaweza wale watakaokufuata wewe katika watu wenye kudanganyika. Si unawadanganya kwa pipi na wanakubali, wanakuja hawa wakudanganyika utawaweza, lakini watakaokubaliana na mimi huwawezi ng'o. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyojiri wakati huo, na Ibilisi alichukua misimamo hii mapema, kaweka ahadi kwa viapo, kaapa atamthibitishia Allah kumwambia kwamba binadamu si watukufu mbele yake. Ndio hivyo katika suratu Ibrahim Allah katusimulia yatakayojiri hiyo siku ya Kiyama, watu wakishahukumiwa na kuingizwa peponi wa peponi na motoni wa motoni. Waqala shaitanu lamma qudiya al-amru, pakishamaliza hukumu watu wa motoni wote wakishaingizwa motoni na wa peponi wote wakishaingizwa peponi. Kule motoni kutakuwa kuna zogo jingi la watu walioingizwa motoni, sio la kilio tu kwa sababu ya uchungu wa adhabu, na lawama na laana, shutuma. Watu wote wa motoni watamtaja Ibilisi, we Ibilisi, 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 katuharibia, katufanya tufikie huku. Sasa kutajwa sana Ibilisi na watu wa motoni, na yeye mwenyewe ndo yumo humo, atakaa kwenye mimbari yake ya moto katikati ya Jahannam, aseme kwa sauti ambayo walio motoni wote wataisikia. Atasemaje Ibilisi? Waqala shaitanu lamma qudiya al-amru, shaitani huko akhira atasema baada ya hukumu kumalizika, mambo yamemalizika. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, enyi watu sikilizeni, tuheshimiane. Allah alikuahidini ahadi za kweli, aliyokuahidini Allah yote ni kweli, na ahadi zake ziliwafika, lakini hamkujali. Wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini ahadi zangu, fa akhlaftukum, zote nimeziendea kinyume, hakuna hata moja ambayo nilitimiza. Mola wenu kakwambieni ninakuwekeni duniani kwa muda, halafu nitakufisheni kesha nikufufueni. Baada ya kufufuliwa kuna hisabu na malipo, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Mimi nilikuwa ninashawishi tu katika nafsi zenu, hakuna kufufuliwa, mmeniamini. Je, hamjafufuliwa? Nilikwambieni hakuna moto, hakuna chochote. Mungu hawezi kuumba kiumbe alafu akamchome motoni. Sasa hivi si mko motoni hapa? Ahadi yake Allah katimiza. Mimi nilokuambieni hamwendi motoni, si ndo tumo sote humu? Nilikwambieni hakuna adhabu, Mola wenu kakwambieni kuna adhabu kwa watakaoniasi, katimiza, ndo mnaadhibiwa hivyo.
Mimi nilokuambieni hakuna adhabu, si ndio hiyo mnaionja? Na yote mlioambiwa na Mola wenu kesha yatimiza. Yote ambayo mimi nilikwambieni sina hata moja nililotimiza. Inna Allaha wa'ada alhaq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah kakuahidini ya kweli kesha yatimiza, na mimi nilikuahidini uongo wangu sijatimiza hata moja katika ahadi zangu. Jengine, wama kana liya alaikum min sultani, mimi huko duniani muda wote nilioishi duniani sikuwa na nguvu yoyote juu yenu. Mimi niliona nina jeshi, nilitengeneza jela mia, asiyensikiliza nikamwadhibu. Mlipata kuniona nikafanya mkutano wa hadhara, nikakwambieni mkanisikia. Ma kana li alaikum min sultan, mimi mwenyewe nilikuwa naishi maisha ya kificho, sionekani, na sikuwa na nguvu yoyote ya kuwalazimisha yale ninayosema mtende. Nani nilimpiga kwa kuacha kutekeleza nilichomshawishi? Na nani nilimdhuru kwa kutekeleza alichoambiwa na Mola wake? Nani? Yuko motoni huko, kutajwa sana kutamkera, ndo anawakomesha hivyo watu. Ma kana li alaikum min sultani, mimi duniani muda wote nilioishi sikuwa na nguvu juu yenu nyinyi wanadamu, ila isipokuwa andautukum fastajabtum li, kweli nilikuwa mimi nina ushawishi, ninawashawishi kwenye nafsi zenu, lakini kiulaini wenyewe mliniitikia. Nikifanya juhudi ndogo tu wenyewe mnashobokea. Fala talumuni, kwa hiyo komeni. Leo sitaki lawama, musinilaumu mimi. Fala talumuni, musinilaumu mimi, walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe. Kama uzembe mmefanya wenyewe, nyewe wenyewe ndo mlikuwa mna makosa, sio mimi. Sijatumia nguvu mie kuwalazimisha mfanye, wala sijatumia nguvu kuwaachisha mlioamrishwa. Wenyewe mlifanya hayo mlioyafanya. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, jilaumuni wenyewe. Hata mkinilaumu, ma ana bimusrikhikum, hapa tulipofikishwa mimi siwezi kuwaokoa nyinyi. Kasema ni wasevu msalimike, ndio mshahukumiwa hivyo. Wama antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa mimi, mimi ndo nishahukumiwa hivyo. Kama hukumu tushahukumiwa sote, ndo tuko hapa. Kwa hiyo komaeni tu, msinitaje mimi, mimi sihusiki na kupotea kwenu. Inna dhalimina lahum adhabun alim, eleweni waliodhulumu nafsi zao kwa kukosea utaratibu wa Mola wao wanastahiki kupata adhabu kali. Kwa hiyo sote tushahukumiwa kuadhibiwa, tumo humu, sitaki kutajwa. Hotuba yake hiyo. Baada ya maneno hayo, watu wote kwenye moto kimya, hakuna tena atamtaja Ibilisi. Ngumu kumeza, lakini watameza, maana ndio washahukumiwa wemo humo. Qala al-lainu, amesema huyu maluni Iblis, uqsimu bi'izzatika, ninaapa kwa izza yako Allah, la udillanna bani adama ajma'in, nitawapoteza binadamu wote, illa alladhina akhlastahum, isipokuwa wale uliowatakasa liibadatika, ukawafanya ni wateule waja wa kushikamana na ibada zako, wa asamtahum minni, na ukawakinga na shari yangu na fitna yangu, au utakaowapa isma watanishinda, lakini wengine nitadili nao. Qala, Allah akasema, falhaqu walhaqa aqulu, wallahi ninasema maneno ya kweli, ninasema kweli. La amlaanna jahannama minka, nitaujaza moto wa jahannam kutokana na kizazi chako cha wale watakao kufuata wewe. Wa mimman tabi'aka minhum, na nitaujaza moto wa jahannam kutokana na wale watakao kufuata wewe katika watoto wa Adamu. Yani watoto wa Ibilisi ni majini, na majini tumeambiwa wako Waislamu na makafiri, wengine wanamuogopa Mungu na wanaogopa adhabu, wanatenda mema na wataenda peponi.
Siku ya Kiyama imeandaliwa kwa sisi thakalaini, ni binadamu na majini. Sisi ndo tuloandaliwa hisabu na malipo. Moto na pepo vipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo katika majini kuna wanaomfuata baba yao na wengine wanamuogopa Allah, wacha Mungu, watu majini wema. Na katika binadamu wako ambao wanamfuata baba yao katika kheri, wanamuogopa Allah na wanatenda mema, wanataka waende peponi. Lakini pia wako katika watoto wa Adam ambao wanamfuata Ibilisi na hawataki kabisa kusikia habari ya Mola wao Rahmani. Kwa hiyo anaambiwa tangu siku hiyo, nakuthibitishia kwa maneno ya kweli, watakao kufuata wewe miongoni mwa kizazi chako na kizazi cha Adam, najaza motoni nyote. Laman tabi'aka minhum, wallahi watakao kufuata wewe miongoni mwa watoto wa Adam, la amlaanna jahannama minka, nitajaza moto wa jahannam kutokana na kizazi chako. Wa mimman tabi'aka minhum, na kutokana na wale watakao kufuata wewe katika watoto wa Adam, ajma'in, najaza motoni nyote. Qala ta'ala, amesema hapa Allah mtukufu, uqsimu bilhaqi wa aqul wala aqulu illa alhaq. Hiyo falhaqu walhaqa aqulu, maana Allah anakusudia kusema uqsimu bilhaqi, ninaapa. Hiyo ya kwanza ni kiapo, ninaapa kwa haki. Wala aqulu illa alhaq, na ninachosema sitamki chengine ila ninatamka haki, ninachokisema ndicho nitakachotekeleza. La amlaanna jahannama minka, wallahi nitaujaza moto wa jahannam kutokana na wewe, kizazi chako, majini wenzio. Wa min atba'ika, nitajaza moto wa jahannam katika watakao kufuata wewe, hata katika watoto wa Adamu wakikufuata wewe ndo wako, au utaenda nao unakokwenda. Qala Suddiyu, mwanachuoni Suddi amesema kwenye aya hii, huwa qasamun aqsama Allahu bihi. Hiyo falhaqu walhaqa aqulu ni kiapo Allah ameapa. Wa jumlatu walhaqu aqulu, na hii sentensi yasema ninasema kweli, i'tiradhiya, ni jumlatun i'tiradhiya, ni sentensi iliyokuja kupachikwa, iliyoingilia katikati ya maneno mengine, litaakidi alqasam, kwa ajili ya kuongeza uzito kwenye hicho kiapo. Ninaapa na ninasema kweli, kuongeza uzito kwenye hicho kiapo. Qul, aya inayofuata Allah anamwambia mtume wake, sema ewe Muhammad, ma as'alukum alaihi min ajrin, mimi ni mtume tu, nimetumwa kwenu, ninachowasomea ni ujumbe tu na ufikisha kwa wahusika. Mimi siwezi kuwalazimisha kufanya jambo, wala sina nguvu ya kuwazuia kutenda jambo katika yanayokatazwa. Kazi yangu mimi ni messenger, nafikisha ujumbe. Qul, sema ewe mtume, ma as'alukum alaihi min ajrin, juu ya suala la watu kufuata utaratibu, kuwa Waislamu, kumwabudu Mola wao, sijawatoza ujira nyinyi wa kuingilia kwenye dini hii. Dini haina kiingilio. Kama labda gharama zimekuwa kubwa za kiingilio ndo mkashindwa. Ni kazi yangu kuambia, kuwahubiria, kuwalingania bure, na mtu haji, anakwenda mahala ambako atalipa pesa nyingi, kazitokea jasho, watoto wake, familia yake wanazihitaji, ili akaenjoy tu mwenyewe. Hapa pa kupata radhi ya Mungu, thawabu na nini, mtu kwake inakuwa ni uzito. Huo uzito ndo kawekewa na ushawishi wa sheitani, anausikiliza. Sasa wewe mjumbe, waambie watu hivi, ma as'alukum alaihi, sijakuombeni juu ya kuingia kwenye dini hii ya kumwabudu Mungu mmoja, min ajrin, sijakuombeni ujira wowote, hamna kiingilio, hamna tozo. Nani anaingia humu msikitini akatoa chochote? Hiyo ukiambiwa tunataka dawa za usafi wa chooni, mwenyewe una hiari yako, na wakati mwingine na uso unakunja, hawa tena kwa kuomba.
Hiari yako, ulazimishwi. Sasa kuingia kwenye dini hamna kiingilio. Maamrisho ya dini hiari yako, huyakubali na kutokuyakubali. Sasa Mtume anaambiwa aseme hivi, ma as'alukum alayhi min ajrin wama ana minal mutakallifin, sijawaombeni ujira wa kiingilio kwenye dini, wala mimi sina uwezo wa kukulazimisheni kufanya yatakiwayo au kuacha yasiyotakiwa. Taklifu sikutumia fosi. Nyie si mmeamrishwa mswali, mtaswali mkitaka msitake. Hajafanya hivyo Mtume. Si mmekatazwa zinaa nyinyi, hamtaiacha hiyo. Hajafanya hivyo. Mwenyewe ukijisikia uende kwenye raha zako unaenda na mambo yanajipa, wala Allah hakuzimii umeme, mambo yanaenda vizuri tu. Lakini maadamu hili ni kosa, litabaki kuwa kosa tu. Wewe unafanya, kumbukumbu inawekwa tu. Kuna siku utakuja kuonyeshwa ulifanya hichi na hichi na hichi, malipo yako ni haya basi. Lakini hapatumiwi nguvu kwenye masala ya dini. Hakuna anayelazimishwa kufanya mema na hakuna anayezuiwa kwa nguvu kuacha maovu, ila ni maneno, hili baya litakugharimu siku moja hili. We mwenyewe kwa hiari yako lipime, alafu uangalie utachukua maamuzi gani. Hulazimishwi, uko huru kuchagua utakacho. Kul, sema ewe Mtume, ma as'alukum alaihi, sikuombeni kwa kuingia kwenye dini hii au kutekeleza maagizo yake, min ajrin, aina yoyote ya ujira, sijakuombeni malipo. Wama ana minal mutakallifin, wala mimi sio mlazimishaji. Innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Mola wake kamwambia, wewe ni mkumbushaji tu, wafikishie watu ujumbe, hujatumwa uwalazimishe, wewe sio mlazimishaji. Kwa hiyo ma ana minal mutakallifin, mimi si katika wale walazimishaji, kwamba lazima mkitaka msitake mutatenda mlichoagizwa. Helmeti utachukuliwa hatua za kisheria, hukuvaa, unaleta dharau, sio? Unavunja sheria kwa makusudi, mtu mzima. Helmet ina wenyewe ile amri. Lakini Allah hajatuma jeshi lake hapa duniani tulipo kushughulikiwa wanaovunja sheria au wanaokwenda kinyume na maagizo yake. Ni maagizo tu yanatolewa, hili la kheri fanyeni kwa faida yenu, hili jamani ni shari kwa salama yenu acheni. Ni maneno tu unaambiwa, alafu mwenyewe uko huru kuamua utakacho. Mtume ndo kaambiwa atuambie hivi, qul lahum ya Muhammadun, waambie watu ewe Muhammad, waambie hivi, la as'alukum ala tablighi risalati ajran, katika kazi na jukumu nililopewa la kufikisha ujumbe wa Mola wangu kwenu nyinyi wafikishiwaji, sijakuombeni ujira wowote, hamjatakiwa mlipie chochote kwenye hii dini. Walastu minalladhina, wala mimi sio katika wale ambao yatasannauna wa yatahayaluna hata intahala nubuwa, mimi si katika watu waliotumia hongo, rushwa, kampeni mpaka nikawa mtume. Ile jukumu pia sikulitafuta kwa gharama yoyote, hata mkinipinga, hata mkinikubali, kheri au shari itakuwa ni yenu wenyewe. Sijawa katika wale waliotumia hila wakafanya njama wakatoa chao ili nipate uhalali wa kuwa nabii, kama wanavyotoa gharama ya watu wa kutukua fomu kufanyaje, huku hata hakuna gharama yoyote. Wa atakawalu alqur'ana, wala sijalipia, sijataka gharama yoyote kama ni chaji ya kule kuwasomea kwangu Qur'ani. Ni ujumbe ninapewa, wafikishie, nafikisha, lakini hamlipi kitu kwa hiyo kazi ninayoifanya. In huwa illa dhikrun lilalamin, hayakuwa haya ninayowafikishia isipokuwa ni ujumbe tu wa kuwakumbusha viumbe wa Allah. Faman shaa dhakara, anayetaka atakumbuka, asiyetaka atadharau tu.
Nimepewa jukumu la kuwafikishia ujumbe. In huwa, haukuwa huu illa dhikru lilalamin, isipokuwa ni ukumbusho tu kwa viumbe. Iwe ni dira, mwongozo, mwenyewe mwenye kutia akilini, akiona kuna kheri kufanya hivi anafanya kwa faida yake mwenyewe, akiona kuna shari kufanya hivi anaacha kwa faida yake mwenyewe, lakini hamna nguvu wala gharama ambayo inatozwa. Ma hadha alquranu illa izatun, hii Qur'ani ninayowasomea si zaidi ya kuwa ni mawaidha tu. Isikilizeni, izingatieni, mtakachoona kina kheri kwenu nufaikeni nacho, mkiona ni mbaya, ujinga mtupu, acheni. Lakini kila matokeo ya maamuzi yenu mtayaona mbele. Mkiipokea positively mtapata matokeo chanya, mkiipokea negatively mtapata matokeo hasi. Ni nyinyi wenyewe, sijawalazimisha wala hamjatakiwa mgharimie. Hadha alquranu ma hadha alquranu illa izatun, hii Qurani si zaidi ya kuwa ni mawaidha tu. Wa dhikra lilinsi waljinni, na Qurani hii ni ukumbusho muhimu, ni maelekezo wamekusudiwa wanadamu na majini. Aluqalau, ambao ndio viumbe waliopewa akili, sio wanyama wala ndege wala nani. Mwongozo huu ni kwa viumbe waliopewa akili, binadamu na majini. Wao ndio waliotengewa siku ya malipo na wao ndio walioandaliwa pepo na moto. Wala taalamunna nabaahu ba'da hin, kama hivi ikisomwa kwenye uhai wenu huu wa sasa hamuielewi. Wala taalamunna, wallahi mtakuja kuielewa baada hin, baada ya muda sio mrefu. Ile siku macho yanakodoka, roho inachukuliwa, kila mtu huwa anaona reality, anaujua ukweli na anayaona anayoyaacha na anayaona anayoyafuata. Sasa ukiomba muda pale, rabbi rjiuni, Mola wangu nirejeshe kidogo, kwani ilikuwaje? La'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nipate muda wa kufanya yale mema katika niliyoyawacha. Pale roho inachukuliwa, ndio hiyo baada hin, muda sio mrefu mtajua uhakika wake. Sasa hivi dharauni, puuzeni, fanyeni ya kwenu, msijali kabisa habari ya kumwabudu Mola wenu. Lakini wala taalamunna, na hii imezungumzwa kwa taukidi. Kuna lamul qasam mwanzo wa neno na kuna nuni ya taukidi mwisho wa neno. Wala taalamunna, wallahi mutajua, mtajua nabaahu, uhakika wa habari yake hii Qur'ani, baada hin, muda sio mrefu ujao mtajua. Muda wenyewe ni siku ushamaliza umri wako, roho inachukuliwa pale, unajua, unaona reality. Lakini tena utakapogubuka, utakapofahamu, huna namna ya kurekebisha chochote katika ulichokiharibu. Ushatumia ujana wako kwa raha zako mwenyewe na starehe zako, pale unaambiwa wewe ni mtu khabithi mbaya, unaenda pabaya, na hamna mabadiliko yoyote yatakayotokezea. Mabadiliko uyafanye ukiwa hai hapa hapa duniani, kama ni mtu wa kubadilika. Ukijisikia unataka matokeo mazuri, hapa yanaandaliwa matokeo mazuri. Ukizembea mpaka muda ukiisha, yani uzembe wako utakugharimu mwenyewe baada ya hiyo muda mdogo. Wala taalamunna khabarahu, wallahi mtaijua habari ya Qur'ani, wa sidqahu, na mtaufahamu ukweli wake, an qaribin, muda wa karibu tu, sio muda wa mbali. Umri hamna kitu, siku ukifa tu unajua ukweli wote. Mtajua habari ya Qur'ani na ukweli wake an qaribin, muda mdogo tu mbele ujao, muda sio mrefu. Wa hadha waidun wa tahdidun, haya ni makamio ya Allah na makemeo. Ala alhusni qala al-Hasan al-Basri, amesema Hasan al-Basri, huyu tabi. Hasan al-Basri amesema hivi: ya ibna Adam, ewe binadamu, inda almauti yatika alkhabar alyaqin, wakati yakikufika mauti itakujilia habari ya yaqini. Sasa hivi uhai huelewi kitu, huamini kitu, lakini Inda almauti, wakati wa kufa, yaatika alkhabaru alyaqin, itakujia habari ya yaqin. Pale kila kitu unaona na kila kitu unakifahamu kwa 100%. Wakati wa mauti roho inachukuliwa. Hayo ndo maneno ya Hasan al-Basri. Tamma biaunillahi, mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah. Tafsiru surati Sad, tafsiri ya suratu Sad. Ila kama dasturi nirejee mara moja hapo tuliposoma mwisho kwa neno, tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh qala rabbuka lil malaika, kumbusha Mola wako alipowaambia malaika. Wakati huo Adamu hajaumbwa, ndio inatolewa notice kwamba Allah anataka kufanya kitu, akawajulisha malaika. Inni khaliqun basharan min tin, enyi malaika, nimeamua kuumba mwanadamu kutokana na udongo. Naumba kiumbe mpya, hamjapata kumuona, lakini ninamtengeneza kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nikishamkamilisha, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikapulizia kwenye mwili wa kiumbe huyo roho inayotokana nami, atakuwa ni kiumbe hai. Faqau lahu sajidin, akishakuwa hai mpeni heshima. Ni mitihani kama mitihani mingine. We utahoji kwa nini ni mheshimu yeye asiniheshimu mimi? Lakini ni mtihani kwako. Angalia nani aliyekupa agizo. Watu hutoka jeshini hapa anaenda kwenye kozi ya uofisa, wakufunzi tu wanakuwa private, wengine hawana cheo, wanawasomesha maofisa. Lakini ukishakuwa wewe ni mwanafunzi uko kozi, cheo unavua kinakaa pembeni, wewe unakuwa ni mwanafunzi. Kwa hiyo mtu kuruta yuko cheo cha chini kuliko wewe, anakuambia sasa ni wakati wa usafi, fanyeni usafi. Mnatandika kitanda vizuri, mnapiga kiwi viatu, mnafanyaje sijui, kiatu kinang'ara mpaka unajiona. Anakipiga buti na mchanga, ndo umesafisha vipi kiatu hichi? Kiatu hakijang'ara, sijaridhika. Kosha, safisha, sugua. Yani unafanyiwa mambo mpaka unakasirika kama upigane vile, lakini huwezi kwa sababu wewe ni mwanafunzi na unamheshimu mkufunzi wako, unafata maelekezo, si ndio? Ndio siku wale maofisa wakivaa vyeo, wale wakufunzi wote huondoka wakakaa mbali, maana akishavaa cheo chake anaweza akakulipiza kisasi pale pale. Sasa hivi anakuwa yeye mkubwa. Sasa ni mitihani kama mitihani mingine. Huyu Ibilisi huyu tangu ameumbwa mpaka kafikia huo muda aliofikia Adamu hajaumbwa, alikuwa ana vitu kwenye nafsi yake vimefichikana, hakuna anayevijua, hata malaika hawamjui, wanamuona ni mchapa ibada tu. Lakini Allah anatawala siri za nyoyo za viumbe wake. Allah mwenyewe kajua vilivyofichikana kwenye nafsi ya kiumbe huyu khabithi. Akafikia wakati akataka avidhihirishe vilivyofichikana, tukatoa mtihani kama huu. Manake jinsi kiumbe anavyomtunia muumba wake, anavyojibishana naye, hata malaika wameshangaa. Malaika hawawezi kufanya hivyo, lakini kafanya Allah mtihani huu kudhihirisha kitu ambacho kilikuwa kimejificha, hata malaika hawakuwa wakakijua kwamba huyu kiumbe ana kibri, huyu kiumbe ana hikdi, kiumbe huyu ana sifa mbaya mbaya nyingi. Zitajitokeza vipi na wakati yeye yuko kwenye ulimwengu wa malaika, na malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, na tangu udogo wake yuko katika ulimwengu huo, lazima aendane na mazingira. Lakini kwenye nafsi ya Ibilisi alikuwa anajiona kama Allah ndo mfalme, mimi ndo waziri wake mkuu, kwa cheo baadaye niko mimi, ndo alivyokuwa anajiona hivi. Sasa mtihani mdogo tu umefanyika, katapika kila kitu, kadhihirisha kila kitu. Kwa hiyo wameambiwa, naumba kiumbe kwa udongo huu, nikishamwekea roho akawa kiumbe hai, mpeni heshima.
Kama unajifahamu cheo chako na ukamwangalia aliyetoa oda, lazima utakuwa mtiifu tu, huwezi kugoma, huwezi kufanya tofauti. Fa idha sawaituhu, namuumba kiumbe huyu nikishamkamilisha, wanafakhtu fihi min ruhi, nikapuliza kwenye mwili wa kiumbe huyu roho inayotokana nami, atakuwa kiumbe hai. Tutafanya conversation, ataulizwa, atajibu, atakuwa na uwezo wa kufikiri, kutoa maamuzi. Faqa'u lahu sajidin, akishakuwa yuko sawa, mpeni heshima, poromokeni kwa sijida ya kumsalimia. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun, malaika wote kwa ujumla wao walisujudi sijida ya kutoa heshima, illa Iblisa, isipokuwa huyu kiumbe mmoja tu Ibilisi, ambaye yeye sio malaika, alikuwa ni jini. Lakini amri ilikuwa inamuhusu kwa sababu imetolewa kwenye public, kwenye audience, inamuhusu. Kagoma, istakbara, kafanya kibri, sifa ambayo malaika walikuwa hawaijui kabla ya hapo. Wakana minal kafirin, akawa ni katika kiumbe aliyeonyesha ukafiri, upinzani, fanya sifanyi, kawa kafiri. Qala, Allah akamuuliza, ya Iblisu, ewe Iblis, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, wewe tu peke yako umegoma, kipi kimekuzuia kumpa heshima kiumbe niliyemuumba mimi Mola wako mwenyewe? Mimi ndo nimemuumba, nimekuagiza agizo, kwa nini hukutekeleza? Kipi kimekuzuia? Astakbarta, unaonyesha tabia ya kibri, eh? Am kunta minal alin, au unajikweza, umejifanya ni katika watukufu, watu wenye nafasi za juu. Na hivi ndo alivyokuwa anajifeel, alijiona yeye wa maana sana. Qala, akasema katika kujibu swali aliloulizwa, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye, mimi ni mtukufu kuliko yeye. Kwa hiyo haiwezekani mtukufu akampe heshima aliyezidiwa utukufu, haiwezekani. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tinin, huyu umemuumba kwa udongo. Kwa vigezo vyake kaona moto ni mtukufu kuliko udongo. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuuliza maswali yake na akajibiwa vibaya, katoa maamuzi Allah, fakhruj minha, kwenye eneo hili we toka. Eneo hili hawakai viumbe wa sampuli yako, wanaokaa hapa ni watiifu, wenye heshima, watendaji, sio kama wewe. Hapa wewe hupaswi tena kuendelea kuishi. Fakhruj minha, toka kwenye eneo hili. Fa innaka rajimun, wewe umelaaniwa, huna radhi yangu, siko radhi na wewe, toka. Wa inna alaika laanati, na una laana zangu kuanzia leo, ila yaumi dini, mpaka siku ya malipo. Wewe ni maluni, siko radhi na wewe. Hata hapo hajaomba radhi wala hakuogopa wala hakujishusha. Qala, akasema, rabbi faanzirni ila yaumi yubathun, Mola wangu kama umeamua kunilani, naomba basi unipe umri mrefu mpaka siku ya kufufuliwa watu, nipe muda tu uone nitakachofanya. Qala, Allah akamwambia, fa innaka minal munzarin, wewe umepewa huo muda, utaishi sana, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa uliotaka. Ila yaumil waqtil maalum, utakuwa na umri wa kutosha mpaka kwenye siku na wakati maalum. Qala, akasema Iblis, fabiizzatika, ninakuwa pia kwa nguvu zako, la ughwiyannahum ajma'in, nitakwenda kuwapoteza wote hawa watakaozalikana na huyu watanitambua mimi nani, nitawapoteza wote. Wewe si umewatukuza hawa, nitakuonyesha hawana utukufu kwangu, na we mwenyewe utaona. Keshapewa muda wakati huu, anaahidi atakachokifanya. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa watakaonishinda ni waja wako miongoni mwa hawa waliotakaswa, utakaowakinga mwenyewe watanishinda.
Lakini wengine watakaokuwa wako kawaida, hao nitakuonyesha mimi ni nani. Qala, Allah akamwambia, falhaqu walhaqa aqulu, ninaapa na ninasema kweli. La amlaanna jahannama, nitaujaza moto wa jahannam, minka, kutokana na kizazi chako, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, na kwa wale ambao watakufuata wewe miongoni mwa watoto wa Adam wote najaza motoni. Halafu Allah mwisho akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ma as'alukum alaihi min ajrin, waambie watu, enyi watu, mimi juu ya hii dini sijakutakeni ujira, haina kiingilio, huhitajiki kutoa gharama yoyote ili uwe Muislamu. Ma as'alukum alaihi min ajrin, sijakuombeni juu ya kazi hii ujira wa aina yoyote. Wama ana minal mutakallifin, wala mimi si katika walazimishaji, si walazimishi. Mimi nafikisha ujumbe, mwenye akili timamu mwenyewe atauzingatia, alafu atafanya maamuzi kuukubali au kutokuukubali. In huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hii Qur'ani ninayowasomea isipokuwa ni mawaidha tu, ni ukumbusho tu kwa viumbe. Atakayetaka atakumbuka. Wala taalamunna nabaahu ba'da hin, mutajua taarifa zake baada muda sio mrefu, muda mchache tu hapo mbele ujao mtajua uhakika wa hichi ambacho mimi ninakwambieni. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, na swali.
Haya, bismillah.
Kuna ndugu yetu yupo katika TikTok anaangalia hapa, anasema wamesikia kwamba wamesema kwamba kumkodisha nyumba kafiri si kosa. Kwa hiyo anahitaji ufafanuzi kupitia aya 9 ya anahitaji ufafanuzi kupitia aya 51 ya Surat Maida na Surat Mumtahina aya 9 na ya 8.
Ufafanuzi wa nini?
Ufafanuzi wa aya 51 Surat Maida na Surat Mumtahina aya 8 na aya 9.
Maida aya 9
Maida ya 51.
51.
51 Maida.
Maida aya 51 anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliyaa ba'dhuhum awliya'u ba'd waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. Ndiyo hiyo. Hii wanaonywa waumini wafuasi wa Muhammad wasiukatae muongozo wa Muhammad wakang'ang'ania au wakavangatia muongozo wa Wayahudi na Manasara. Alwala ni yale mapenzi ya kiimani yanayoambatana na taa kwa Allah. Kwa hiyo inawezekana kuna agizo kwenye Qur'ani wameagizwa waumini, waumini wakalichukia agizo hilo, lakini badala yake wakatekeleza agizo linalopingana na Qur'ani waliloagiza wakubwa wao wanaowapenda wenye mila ya Uyahudi au mila ya Unasara. Sasa Uislamu unajitosheleza, unatakiwa ufanyiwe kazi maagizo yake. Mkibadilisha mkasema kwa hapa haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa jamaa hawa watu wa kitabu kwa hapa wameongoka zaidi kuliko waumini wafuasi wa Muhammad. Hicho ndo kilichokataliwa, ndo ufafanuzi wake. Uislamu umejitosheleza, una wajibati zake. Muislamu anatakiwa aishi Kiislamu kwa mila ya Uislamu, asiingize kwenye Uislamu mambo yanayotokana na mila nyingine kama Qur'ani ilivyoonya pia.
Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Ishu ni ile mila, the way we live. Hawaridhiki na wewe Mayahudi wala Wanasara uishi Kiislamu, ila wataridhika na wewe uachane na Uislamu uishi kwa mujibu wa mila yao. Hichi ndo tulichotahadharishwa, kufuata mila ya tamaduni nyingine. Uislamu unajitosheleza ukiwa Muislamu uishi Kiislamu. Ufafanuzi wake to the best of my knowledge ni hivyo ninavyofahamu. Na Mumtahina aya ngapi?
Aya 8 na 9.
Aya ya 8 na ya 9 Mumtahina. Mumtahina aya ya 8 inasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Huyu kilichomchanganya kule tunaambiwa tusiwafanye viongozi Mayahudi na Manasara, na hapa zinasema Allah hajakukatazeni dhidi ya watu ambao hawakupigieni vita, lakini hajazingatia vizuri, maana yake hizi aya ziko wazi. Hii ya 8 inasema la yanhakumullahu anil ladhina, hajakukatazeni Allah dhidi ya wale watu ambao lam yuqatilukum fi dini, hawapambani na nyinyi kiitikadi kwenye dini yenu. Yani kuna watu wanatenda ya kusema hawa hatutaki waishi Kiislamu, wakapigana nasi vita baridi ili kututoa kwenye ile mila na nidhamu yetu. Lakini kuna watu wanatoka kwenye miji ya kikafiri na wakapenda wao wenyewe kwa ridhaa zao kuishi kwenye miji ya Waislamu, lakini hawataradhi Waislamu chochote kwenye dini yao, wala hawana ajenda ya siri kutaka kuwaharibia mila na utamaduni wao. Na hili suala duniani ni maarufu. Hata sisi Waislamu tunatoka tunaenda kuishi kwenye miji ya watu wa dini nyingine. Na Waislamu utasikia wanaishi huko Ulaya, wanaishi Brazili, wanaishi wapi, wahala ambako hakuna Uislamu. Lakini unakwenda kutafuta maisha yako, hutaaradhi mila za watu na wala watu hawataaradhi mila yako. Umeenda kutafuta maisha. Na Uislamu ulipokuwa umefikia climax, unaongoza katika jamii ya watu, walikuwa makafiri wanatoka kwenye nchi zao kabisa za kikafiri, wanahusudu ule utamaduni wa Kiislamu, Waislamu waadilifu, Waislamu waaminifu. Pale ukiwekeza mtaji wako, kodi unayolipa kidogo tu ni 2.5% unalipa, lakini wengine makafiri kwenye miji yao unalipa 25%, asilimia 25. Kila shilingi 100, 25 inachukuliwa. Sasa mtu hawi mpumbavu kusema kule nitatengeneza faida zaidi kuliko huku. Alafu ukiishi kwenye miji yenye uadilifu, una usalama wa nafsi yako, heshima yako, mali yako na kila kitu. Kwa hiyo watu walikuwa wanapenda kuishi. Kilichokatazwa hapa ni Waislamu kuwa na ubaguzi, kusema asiyekuwa Muislamu asiishi kwenye jamii yetu. Kwa hiyo Allah alichosema hapa, hajakukatazeni Mola wenu kuamiliana na makafiri ambao lam yuqatilukum fi dini, hawakupigeni vita kwenye dini, hawajaja kwa ajili ya kukupigeni vita. Wengine wanakuwa tunaishi nao na wanapiga vita dini, wanahakikisha watu wanavua hijabu, wanahakikisha michanganyiko inakuwepo, wanahakikisha watoto hawasomi dini, wanahakikisha hawa mnawajua wamekuja kivita. Lakini kaja tu kutafuta maisha yake, anaheshimu ya kwetu. Allah hajatukataza kuishi nao watu kama hao. Lam yuqatilukum fi dini, hawajakupigieni vita dini yenu. Walam yukhrijukum min diyarikum, hawakuvunjieni mila na utamaduni wenu. Hajakukatazeni Allah antabarruhum wa tuqsitu ilaihim, kwenye miamala yenu ya maisha ya kijamii kuwatendea wema na uadilifu. Albirru antabarruhum, watendeni wema katika miamala hii tunayoishi.
Isiwe kwa sababu kafiri tena akabenwa, akafinywa, akanyang'anywa, akafilisiwa. Hajatukataza Allah kuishi na hawa watu. Tena pengine mkikaa nao kwa wema na uadilifu, inakuwa ni namna moja ya kuwalingania wakajua hii ndo dini ya haki, haimbagui mtu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda watu waadilifu. Hata kama kafiri, musimdhulumu wala msimnyanyase. Hiyo ndo maana yake. Yeye anaishi na dini yake, anafanya mambo yake, hata aradhi mila yenu, utamaduni wenu, wala hajavunja sheria mlizo nazo. Huyu Allah hajakukatazeni kumfanyia wema na uadilifu. Lakini aya ya 9 inasema innama yanhakumullahu, si vinginevyo anakukatazeni Allah. Nisikilizeni vizuri, innama yanhakumullahu, kwa hakika anaokukatazeni Allah kuamiliana nao, anilladhina qatalukum fi dini, ni makafiri ambao wanakuja kivita, hasa hata ikiwa ni vita baridi, lakini wapo kwenu kwa lengo la kupiga vita dini yenu. Wa akhrajukum min diyarikum, wanakutoeni kwenye mila yenu na utamaduni wenu. Kuwatoa watu mjini kwao ni kule kuwanyang'anya thakafa, mila, utamaduni, desturi, ndo kuwatoa watu mjini kwao. Vile vinavyowatambulisha hivi ni vitu vya watu fulani vinaondoshwa. Kwa hiyo kama wale watu wanakuwa hawapo tena, japo wapo mjini kwao, wanaokuja kwa malengo hayo, hawa ndo wanakukatazeni. Wadhaharu ala ikhrajikum, halafu hawatosheki na kuwepo kwao wenyewe tu pale ndani, wanashirikiana na kusaidiana na watu wa nje. Inawezekana wapo hapa raia wa kigeni wanaishi, lakini wanapokea maagizo kutoka kwenye nchi zenye nguvu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo waliopo ndani kwenu wanapokea maagizo, wanashirikiana na watu walioko nje ya nchi yenu, wanakuvurugieni. Hawa ndo Allah amekukatazeni kufanyaje? Antawallauhum, ndo lile neno wala. Amekukatazeni hawa kusema hawa wako vizuri, tuwafanye viongozi wetu, tusikilize miongozo yao, tufate maagizo yao. Hicho ndo kilichokatazwa. Maagizo watakayokupeni yanapingana na hivi vyenu. Amekukatazeni Allah makafiri wanaokuja na nguvu pawa ya kuwapokonya tunu zenu za kijamii. Waman yatawallahum, na yule anayewatawalisha watu hao akawathamini akasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, hawa jamaa wana mwongozo mzuri zaidi kuliko mwongozo wa waumini, njia yao ya maisha ni bora kuliko njia tunayopelekwa ya waumini. Ukiwatawalisha watu kama hao, Allah anasema faulaika humu dhalimun, wanaowatawalisha makafiri wakawavurugia thikafa yao, hao ndio wanaotambuliwa kuwa ni madhalimu mbele ya Allah, wamedhulumu nafsi zao. Umemweka mtu juu, unamheshimu, unatii maagizo yake, yanakupokonya fursa za kuabudu kwa Mola wako, yanakupunguzia thamani ya utumishi wako wa kiibada mbele ya Allah. Hawa ndo aliowakataa Allah tusiwatawalishe. Wallahu aalam.
Swali la mwisho, kuna mwingine anasema kwamba je, inafaa mwanamke kumwadhinia mtoto? Mtoto amezaliwa, yupo mwanamke, inafaa kumwadhinia mtoto?
Kilicho bora aadhiniwe na mwanamme, lakini akikosekana mwanamme, yale maneno ni kitu muhimu kumsikilizisha kwanza mtoto kabla ya maneno mengine yoyote. Hata mwanamke anaweza akafanya, akija mwanamme anaweza akaongeza tu. Njoo Yesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.